Bingwa mara nne mfululizo, anguko lake unaweza usilione ndani ya mechi 12 au mechi 13. Yawezekana msimu ukimalizika tukajua, japo saizi unaweza ukaona ishara kwamba haipati matokeo mazuri, haina mwenendo mzuri wa matokeo, ambapo sio tafsiri
Kama ni mlevi anayumba yumba.
Je, performance ya Simba unaionaje?
ehe, na kuyumba sio kuanguka.
Achana matokeo, performance tu.
Performance ina vary kwamba kwa bench ukiitathmini unaona inatia mashaka, kwa sababu kwenye game tatu sasa hivi Simba haina matokeo mazuri, imefungwa michezo miwili, imesare mchezo mmoja. Poor performance na poor results, that's given, hiyo ipo, huwezi kubisha.
Performance.
Lakini sasa swala la anguko, manake umetoka kwenye ubora wako kabisa kwa muda ambao unajiridhisha kwamba huyo mtu hayupo tena. Lakini kwa games 13 it's early to say, kwa sababu kwa hoja ya ligi, umeelewa? Kwa sababu hata kipindi cha nyuma of course kuachwa gap la point 10 na Yanga, lakini kuna hatua alifika, alifungwa game mbili mfululizo, aliacha alama 6 dhidi ya Prisons na Ruvu Shooting, umeelewa? Akaja akapiga U-turn hapo. Lakini kwenye hizi game mbili hizi kuelekea game ya tatu fukuto lilikuwepo kama la design hii, Simba bwana imeanza kushuka ubora sijui na nini, Yanga naongoza, unajua zile. Lakini baadaye almost game 6 mbele watu wakapiga U-turn, Simba akaanza kuongoza, baadaye akafanikiwa kuchukua ubingwa. Kwa hiyo kumbe yale maneno yalikuwa yametoka mapema. Kwa naona scenario hii inafanana, licha ya sasa kuna utofauti mkubwa.
Okay.
Yanga hii ya sasa imekuwa bora, sio kama Yanga ambayo imepita, na ukiiona inavyocheza mechi kwa mechi huwezi kufikiri kama hivi karibuni inaweza kadondosha alama. Sasa wakati yenyewe uifikirie ikiwa inadondosha alama, ikiwa na umoja kwenye viongozi, ikiwa na umoja kwenye mashabiki, ikiwa na umoja kwenye timu, ikiwa na mbinu nzuri za uchezaji ugenini na nyumbani, unaona kabisa ni fear factor kwa Simba ambayo ukiitazama yenyewe ni rahisi kupredict. Kwenye game tano, game mbili inaweza ikadondosha alama, ika widen the gap na ukaona Yanga ana advantage ya kuwa bingwa kuliko Simba. Sasa umeuliza hoja ya kuitafuna. Omari ameongea kuhusu pressure ambayo mashabiki wanaitengeneza kwenda kwa viongozi, kwenda kwenye bench, si ndio?
Yes.
Lakini kuna eneo la pressure pia nikiwide hiyo angle. Pressure mimi nimeiona kuna ile ya uwanjani,
On the pitch.
unafukuza matokeo kwenye crucial moment, kukimbizana na muda. Umeelewa?
Okay.
Kwa mfano kama leo kuna chance wachezaji wa Simba walipata. Kuna chance alipata Shomari Kapombe kipindi cha kwanza, kuna nafasi alipata Mzamiru Yasin, naweza kudiriki kusema goli la wazi. Alipa goli upande, alikuwa anaweza kutega mguu akafunga, lakini mpira ukapita chini yake. Kuna nafasi pia alitengeneza Larry Bwalya, mpira wa kichwa akameupiga kama mchezaji ambaye kama hayuko makini, umeelewa? Sasa hizi ni scenarios zinazokuonesha zile ni crucial moments ambazo Simba iliyopita ambayo ilikuwa na confidence ya kuwin team, I mean michezo mfululizo ingeweza kuutilize. Ila unachoona ukiona overkick, mchezaji anapiga mpira kwa nguvu ya ziada sana mpaka anaupania unatoka, huyu mchezaji ana shinikizo, huyu mchezaji yuko chini ya pressure. Ukiona mchezaji sehemu ambayo angeweza kufunga anatumia nguvu zaidi, huyu mchezaji hayuko sawa. Kwa hiyo kuna ile pressure ya uwanjani, na hii inatengenezwa mchezo hadi mchezo, ukifikiria pia gap ambalo Yanga analiacha. Kwa hiyo hizo scenarios naona inatafuna kwa kiasi kikubwa, na leo Simba alikuwa anajua kabisa kama akipoteza game hii itakuwa alama 10 rasmi dhidi ya Yanga, na game inayofuata itakuwa dhidi ya Tanzania Prisons away, timu ambayo imekuwa ikiwasumbua Simba kwenye raundi za kwanza nyingi tu. Kwa hiyo hizi fixtures zinavyofuatana na ugumu wake zinatengeneza ombwe la shinikizo kubwa ambalo linazidi kuwa kubwa kulingana na gap la point. Kuna siku George last week aliniuliza ikitokea Simba asipata ushindi au matokeo mazuri dhidi ya Mtibwa Sugar itakuwaje? Ndasema atakuwa amepanua gap na Yanga. Game inayofuata, kabla hata game inayofuata, wakiwa wanatoka wataondoka wachezaji mabega chini, vichwa chini, uongozi watatamani wasiongeleshane kwa sababu wanaona hawajapata kitu ambacho kinaweza kuwafurahisha. Kile kinatengeneza kama hali mbaya kwenye dressing room. Kuna yani mtu yote akiongea kitu kibaya akaambiwa ndo mbaya, unaelewa?
Kunakuwa na fukuto.
Ile pressure mkienda kucheza mchezaji apati utulivu kwa sababu ana kumbukumbu mbaya ya game iliyopita. Yes, are professionals, lakini naona kuna eneo wanashindwa kuandaliwa vizuri kudeal na hiyo pressure.
Didi Kavumbagu aliwahi kusema, walisema walifungwa na Mtibwa 3-0 kutoka Morogoro mpaka Dar es Salaam, watu kopo hawaongei ndani ya basi, akiwa Yanga.
Kavumbagu akiwa Azam, akiwa Yanga.
Yes, mpaka Dar es Salaam, akwambia ni safari kama vile kutoka Mbeya kuja Dar es Salaam.
Morogoro hadi yani umeona hiyo situation. Hiyo situation mkienda kucheza tena mechi ngumu ni rahisi kuwarudia.